Nitatekeleza ahadi yangu ya kupambana na rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma na uzembe katika taasisi hii ambayo mimi ninaiongoza moja kwa moja.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika sherehe za mahafali ya 16 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA mara baada ya kutawazwa rasmi kuwa mkuu wa chuo hicho, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Dr. Shein ndani ya kampasi ya chuo hicho huko Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Rais Dr. Mwinyi ameutaka uongozi wa chuo hicho kusimamia vizuri na kwa umakini na uadilifu rasilimali za chuo, watunze vizuri nyaraka mbalimbali zenye kuonyesha mali zinazomilikiwa na chuo zikiwemo hati miliki za ardhi, nyumba na majengo.
Viongozi msimamie vizuri kwa umakini na uadilifu rasilimali za chuo. Nikiwa mkuu wa chuo, nitafuatilia kwa karibu makusanyo ya ada, ruzuku kutoka serikalini. Katika siku za karibuni nitafanya ziara katika kampasi zetu zote kuangalia mambo yote hayo niliyoyasema. Kwa hivyo jiandaeni.
Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa Rais mstaafu wa awamu ya saba Dr. Ali Mohamed Shein ameonyesha njia kwamba chuo hicho ni miliki ya watu wa Zanzibar na kinaendeshwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hivyo ni lazima kifundishe masomo yanayoendana na mahitaji ya wananchi kiuchumi na kijamii. Ameeleza kuwa SUZA ina kazi kubwa ya kufundisha wataalamu wa kutosha wanaohitajika kusimamia uchumi wa buluu.
Nafahamu kwamba tuna kazi kubwa ya kufundisha wataalamu wa kutosha wanaohitajika kusimamia uchumi wa buluu, lakini SUZA lazima ianze na uwezo huo upo. Kwamba tunaweza kufundisha wataalamu wa uchumi wa buluu hapa hapa kutokana na mambo niliyoyaona wakati nilipoalikwa hapa SUZA kabla ya kuwa rais kuja kuhudhuria semina juu ya uchumi wa buluu.
Rais Dr. Mwinyi ameutaka uongozi wa SUZA kuandaa mikakati mizuri ya kulinda lahaja za Kizanzibari kuwa nyepesi, kubuni misamiati na istilahi zinazohitajika ili kuweza kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia. Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi alimtunuku shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa katika sayansi za tiba Rais mstaafu wa Zanzibar awamu ya saba Dr. Ali Mohamed Shein na kumpongeza, huku akisisitiza kwamba wananchi wa Zanzibar wataendelea kumkumbuka kwa ubunifu wake wa kuanzisha mambo mazuri ambayo watu wengi walihisi hayawezekani. Rais mstaafu Dr. Shein akitoa salamu zake za shukrani ameupongeza uongozi wa chuo hicho kwa kumtunuku shahada hiyo ambayo itaendelea kumpa hadhi, huku akielezea imani yake kwamba Rais Dr. Mwinyi atakiendeleza vyema chuo hicho.
Kwa hivyo nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ambaye pia ukiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kushirikiana na viongozi wenzako wa chuo kikuu hiki mkaamua kunitunuku shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa katika sayansi za tiba. Nasema asanteni sana.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Simai Mohamed Said ameeleza jinsi wizara yake itakavyoendeleza kumuunga mkono Rais Dr. Hussein Mwinyi pamoja na kueleza mikakati mbalimbali iliyowekwa na wizara hiyo ili iweze kuleta manufaa katika sekta ya elimu.
Sisi kwa upande wa wizara tunajipanga sasa kuja na mikakati mipya, yaani kuipitia mitaala yetu hasa katika elimu ya msingi na maandalizi, ili kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2022 basi tutakuwa na mitaala mipya ambayo itatokana na ile kiu ya wananchi wanaotaka.
Mapema makamu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA Dr. Zakia Mohamed Abubakar amemweleza Rais Dr. Hussein kwamba jamii ya chuo hicho cha SUZA iko tayari kwa moyo mkunjufu kufanya kazi na yeye kwa kufuata kikamilifu ushauri na maelekezo katika kukiendeleza chuo hicho.
Nasi jamii ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tuko tayari kwa moyo mkunjufu kufanya kazi na wewe kwa kufuata kikamilifu ushauri na maelekezo yako katika kukiendeleza chuo hiki.
Katika hafla hiyo, Rais Dr. Mwinyi aliwatunuku wanafunzi 244 wa ngazi ya cheti, 799 kwa ngazi ya stashahada, 453 kwa ngazi ya shahada na 28 kwa ngazi ya uzamili, huku akiwakabidhi vyeti na zawadi wanafunzi bora watatu. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.